Yes, nikujulie hali wewe unayetufuatilia kupitia kurasa zetu pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Leo ni wakati mwingine tunaenda kuyapitia yale yanayohusu michezo na langu jina ni Super Diego Nixon Bon. Naam. Tunajua wazi kwamba tunaenda kushuhudia mchezo safi wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao inazidi kushika kasi. Sasa hivi ni mechi baada ya mechi, watoto wa kijanja wanaita bampa tu bampa. Naam, Simba Sports Club amejinyakulia alama zake tatu mbele ya Namungo na tunaenda kushuhudia mchezo mwingine unaenda kuwakutanisha wananchi kwa maana ya Young Africans wanaoenda kuwakaribisha wanasamba hawa wa Brazil. Naizungumzia timu ya Singida Big Stars, wenyeji kutoka Singida, ambao leo hii majira ya saa 1 mpaka saa 3 tutaenda kujua hatima ya mchezo huu, nani anaenda kuvuna nini, ikiwa Young Africans wanaenda kuwakosa baadhi ya nyota wao muhimu akiwamo Azizi Stefaniki, mchezaji pekee ambaye alitungua goli kule Tunis kunako mechi ya kusaka kucheza hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Hali kadhalika wanamkosa Djigui Diarra mdaka mishale, moja kati ya nyota ambao wamehakikisha Young Africans wanaendelea kusalia na rekodi yao ya unbeaten mpaka hivi sasa. Tunakumbuka mechi iliyopita dhidi ya Kagera Sugar alicheza penati ambayo iliwawezesha Young Africans kuondoka na alama tatu muhimu na kurejea nazo ndani ya ardhi ya Dar es Salaam. Sasa leo hii kuelekea mchezo huo ndugu ALLY Kamwe, afisa habari wa kikosi hiko cha wananchi Jangwani Young Africans, ametoa tamko na huu ni mwendelezo, ni kuhusiana na mwendelezo walionao wa zile mechi wanazocheza pasina kupoteza mchezo, wazungu wanaita unbeaten run. Yes, Young Africans tayari wamefikisha michezo 46 na kuifikia rekodi ya mabingwa wa heshima wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na wazungumzia National Al Ahly kutoka Misri. Yes, michezo 46 ya ligi pasina kupoteza mchezo, Young Africans wanaishikilia rekodi hiyo, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa tamko linalosomeka kama ifuatavyo. Mwanzo kunukuu: hatujasahau, kaweka emoji ya kucheka pale. Leo ni siku yetu wananchi kumwagilia moyo. Dakika 46 ya mchezo wa Yanga dhidi ya Singida, mashabiki wa Yanga tutasimama kwa dakika moja na kujipongeza kwa kuwa mashabiki wa timu bora iliyocheza mechi 46 za ligi bila kufungwa. Inawauma lakini itabidi wazoee tu. Naam, akamaliza hivyo na emoji ya kucheka hapo mwishoni, huku akisindikiza na maneno yanayosomeka kama ifuatavyo: siku ya wananchi kumwagilia moyo, siku ya kuonyesha tofauti yetu na mashabiki wengine wa timu roho mkononi. Ikifika dakika ya 46 ya mchezo wa leo dhidi ya Singida Big Stars, kila shabiki wa Yanga pale Benjamin Mkapa kibandaumiza atasimama kwa dakika moja na kujipigia makofi ya pongezi kwa kuwa shabiki asiyejua ladha ya kufungwa kwenye mechi za ligi. Utasimama, utapiga makofi, utampongeza na jirani yako, mtashikana mikono na kufurahia pamoja rekodi ya unbeaten mechi 46 za ligi. Kama una kinywaji mkononi, usione shida, mwagilia moyo pia. Ikifika dakika 46 ni siku yetu ya kuwakera. Sisi ndiyo Yanga. Akaweka na emoji za tiki hapo na akimalizia na bendera ya wananchi. Huyo ndio afisa habari wa kikosi cha wananchi Young Africans. Namzungumzia ALLY Kamwe ambaye amekuwa akizidi kuingia kwenye vichwa vya wapenzi na wafuatiliaji wa soka kwa maana ligi kuu soka Tanzania bara na soka la Afrika, kwa maana timu ya Young Africans iko kwenye michuano ya kimataifa barani Afrika, kombe la shirikisho, na ambapo hatua ya makundi muda wote kutoka hivi sasa inaweza ikafanyika draw na kutangazwa ni timu zipi zinaenda kuungana na machampioni hawa wa ligi kuu soka Tanzania bara na machampioni mara nyingi zaidi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mimi ni Super Diego niliyekufikishia taarifa hizi. Hii ni Ayoma Media ndani ya YouTube, Ayoma TV ndani ya Instagram. Usikose kufuatilia ukurasa wangu wa Instagram unaofahamika kama Super Diego. Asante sana, shukrani kwa kuwa pamoja nasi.